Naitwa JACKLINE WOLPER, ni movie star lakini pia ni mfanyabiashara. MEETYOURSTAR nafikiri ni mara ya pili mimi kushiriki. Kiukweli nimenufaika sana kuongeza wigo wa wateja, kwa sababu sio wateja wote wanaokuja Sabasaba labda wananijua au wanajua duka langu lilipo. Wengine wanajua kwamba nafanya biashara lakini hawajui labda ni biashara gani ambayo nafanya, ni vitu gani, ni bidhaa gani. Kwa hiyo nimeongeza wateja kwa namna moja au nyingine, nimeongeza wateja lakini pia najipatia kipato kwa sababu dukani kule biashara inaendelea na huku biashara inaendelea. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ni opportunity nimepata kwa sababu tayari naingiza pesa nikiwa Sabasaba, lakini tayari naingiza pesa dukani kwangu kama kawaida. Umeona? Na kwa mwaka huu nimenufaika zaidi kwa sababu pia baba mtoto wangu pia anapata wateja wapya, na wateja wangu wanajua pia, wateja wangu walikuwa wanakuja, labda unakuta mtu yuko na mister wake au unakuta yuko mtu yuko na boyfriend wake anataka t-shirt, labda wanataka vitu vya kiume, hakuna. Kwa hiyo tayari tumeshaunganisha nguvu, vinapatikana vitu vya kike na vya kiume. Kwa hiyo kwa baba mtoto wangu unapata vitu vya kiume, kwangu unapata vitu vya kike. Kwa hiyo nimepata faida nyingi sana ambayo sometimes yani siwezi kuelezea, lakini yani sio mwelezeaji mzuri, lakini itambulike tu kwamba MEETYOURSTAR imeninufaisha mimi kama mimi na mashabiki zangu. Nimekutana na mashabiki naendelea kuwaelezea kwamba siko Facebook, kwa sababu watu wengi wanatapeli. Hawa mashabiki zetu ambao ni wateja wetu wa hali ya chini wanapatikana sana Facebook. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana ana kwa ana na waelezea kwamba siko Facebook, tutajaribu kubadilishana mawazo, ushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo MEETYOURSTAR kwa mimi binafsi, yani natamani iwepo hata kwa mwaka mara mbili, iwepo hata mikoani. Yani kwa kweli Zamaradi ameona kama sisi tunamsupport, tunasapotiana of course, na niseme tu kwamba ni mtu muhimu kwetu na amefanya kitu kikubwa sana, na tutaendelea kuwa pamoja kwa sababu tunanufaika wote.